Yeah, thank you for giving me this crucial opportunity to address the Bunge la Mwananchi members, Jeevanjee Gardens. For the new members, kwa majina ni Willis Mboga, Chairman People's Assembly, Kenya and the East African Community, and the incoming Member of Parliament for Bomachoge Chache constituency. I'm really very happy that Bunge la Mwananchi Jeevanjee inalea vijana. Mnaona vijana vile wanazungumza hapa, na vijana wameamua kuwa kingpin wa Luo Nyanza. Nimefurahi sana kwa sababu ukiona hiyo energy inaonyesha ya kwamba Ruto ako mashakani, kwa sababu kama kijana anakaa Nairobi na hana kazi, hana fare, anataka kuwa kingpin, hiyo nguvu zile inatosha? Sio nguvu inatosha? Hiyo nguvu inatosha ya kupeleka Ruto nyumbani.
Order, member, order, order, order.
Hiyo nguvu inatosha. Hiyo nguvu inatosha.
Withdraw hiyo, withdraw that.
So Ruto ajipange.
Withdraw that.
Ruto ajipange sana.
Member.
So nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi.
Fair, fair, ona member. Mambo ya kuwa na fare, sijui hauna lunch.
Nataka kusema Nataka kusema hivi.
Hiyo si qualification ya kuwa kingpin.
Nataka kusema hivi.
Withdraw that.
Nataka kusema hivi. Nataka kusema
Jana waya.
Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi.
I withdraw, I withdraw. Have you withdrawn?
I withdrawn the previous remarks. I withdrawn.
You have withdrawn. You have withdrawn. I withdraw. Haya, haya. First
Yo, senior member, senior member, senior member, I've not addressed anybody. I've not addressed anybody. I've not addressed anybody.
I withdraw by the way.
So members, it was on a light note, eh? And I wanted to remind President Ruto, I want to remind President Ruto how serious Kenyans are. How serious Kenyans are towards ensuring anatoka wapi kwa hiyo mamlaka. Na nataka kusema hivi, kuna vijana hapa hawana kazi. Kama huyo anazungumza hapa ni mwalimu wa nasari, hana kazi. Na nataka kuhakikisha wamepata kazi. Umeelewa? Hana kazi. Na nitahakikisha amepata kazi kwa hii serikali ijayo. Unaelewa? So,
No, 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 no. Enough of that.
as a nation we must be very serious. Hatuwezi ruhusu serikali ya Kenya iharibu pesa na vijana hawana kazi. Vijana wanakuwa idle katika Jamhuri ya Kenya. Vijana ukiwaangalia wengine wetu wanataabika sana kwa sababu ya ukosefu. Na mimi nakuja mbele zenu na roho ngumu sana ambayo imejazwa na majonzi na taharuki, kwa sababu vijana wetu wanahangaishwa na serikali hii. Wanahangaishwa serikali hii ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. So unaweza sikia hapa vijana wamesoma lakini hawana kazi, na hiyo ndio tunataka kupigania hapa kwa wingi, na lazima tukue serious kama jamhuri. Sawa sawa. To address today's issues, nataka kuanza na issue ya who is the next leader in this country. Baada ya vijana kuungana na kuhakikisha kwamba tunaendesha nchi to the next level. Leo nimekuwa kule Jubilee headquarters. Nimekutana na vijana zaidi ya 1,000. Nimezungumza nao. Nimewaeleza mahali nchi inafaa ielekee. Na iko wangwana hapo wanasema sema nani Kalonzo, nani Matiang'i, nani fulani. My friend, wacha niwahakikishie hapa. Na uchaguzi ya 2027 haitaenda kufanya sijui mnasema fulani na fulani. Uchaguzi tulimaliza 2024. So hii stories zingine nasikia hapa kwa barabara, sijui United Opposition, sijui wapi, watu wamekutana wapi. Ukipatikana unakutana kuongea vitu haziko, na Wakenya tuliamua 2024, hiyo unafanya kinyume na sheria ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Number one, mambo ya two term Tulifanya mambo inaitwa outlawing. Serikali, IG wa polisi, hakikisha watu wa two term wote kamata, weka ndani. Na hiyo yote hatuwezi kuzungumza mara mbili tatu hapa. Hata kama ni nani. Songa anaongea mambo na two term. Kwa sababu sovereign power of the people supersedes what? Everything. Sawa sawa. Hata hii kuna hii chama nasikia inaitwa nini? Hii chama hii. Kuna hii chama hii inaitwa aje hii? Hii inaitwa inavalia orange inaitwa aje hii? ODM. Hiyo ODM. Kuna hii chama na sisi
Tulia nikuprotect, tulia nikuprotect. Tulia nikuprotect wewe. Oi. Haya. Wacha ongea. Lazima mtu akumbuke
So sisi kama members wa Jamhuri ya Kenya, hii chama
Wewe hebu ngoja. Wewe mwalimu wewe. Lazima kila mtu akumbuke kuna chama inaitwa ODM. Lazima. Lazima. Lazima mtu akumbuke kuna chama inaitwa ODM. Ni lazima. Hata Mark alikuwa amesahau kidogo. Utakuja kuwakumbusha kuna ODM wewe.
Haya, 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 wananchi oye! Wananchi oye! Wananchi oye! So nataka kusema hivi, hii chama, some of us we used to be members.
Kama amesahau.
Kuna wengine wanaongea hapa hata hawajai kuwa members. Mimi nilikuwa serious member huko, sawa sawa. So hii chama ilikuwa chama tamu sana wakati huo tulikuwa party members 2017 huko. Mimi nilikosa risasi kwa sababu ya hiyo chama. Wewe unapiga kelele hapa, haujai kuwa hata mwanachama. Wewe ni kumpita njia tu hapo unapiga kelele. So nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. So
You are misbehaving.
nataka kusema hivi.
Wewe tulia.
Viongozi wa hii chama, viongozi wa hii chama, viongozi wa hii chama,
Mwalimu, are you drunk?
viongozi wa hii chama, viongozi wa hii chama, viongozi wa hii chama, wengine wao wanataka kupotosha Wakenya.
Wewe nyamaza wewe. Mwalimu.
Na nataka kuambia Wakenya hivi, kama kuna mtu anakuambia ya kwamba iko mtu ambaye hayuko hai alimwacha kwa hii serikali, huyo mtu ni mkora, ako na selfish interest hapo. Na huyo mtu kama leo hii nasikia jamaa anaingia kule Homa Bay, ambaye ni CS wa hii serikali. Una expect CS wa hii serikali ambaye anakula mshahara on a monthly basis akwambie hayuko broad based government? Haiwezekani. It's abnormal. So on a normal basis, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiamka leo apate vile Wakenya wanateseka, apate cyber crime imesainiwa, atalia sana. Atasema kwani hapa ndio Wakenya walifikishwa? Na unaelewa ile siku baba amekufa ndio hiyo Cyber Crime Act ilisainiwa. Na sisi kama Wakenya tunajiuliza hivi, hiyo ndio namna ya kushukuru baba Raila Amolo Odinga Enigma kwa ile kazi aliyoifanya Kenya hii? Na baba akiamka leo apate wanachama wa ODM leo hii wanapanga mkutano kuimba mambo ya two term broad based, si atashtuka sana? So nataka kuambia wananchi wa Kenya, msiingie kwa hii daradara ya kuanza kuimba mambo ya Kasongo.
Ulikuwepo?
Na mimi kama mwenyekiti wa Bunge la Mwananchi na Kenya na Afrika Mashariki, nataka kusema hivi, wananchi wa Jamhuri ya Kenya, hii uamuzi, hii uamuzi, hii uamuzi, hii uamuzi, hii uamuzi, hii uamuzi. Speaker, members are heckling too much. Are heckling too much.
Are you a chairman of East Africa?
Yes.
East Africa.
So, members, East Africa.
It's East Africa. East Africa. East Africa. East Africa.
East Africa.
East Africa.
East Africa. I have clarified.
East Africa.
Hizi cheo cheza na hizi cheo.
Aya. Aya.
Wewe hizi cheo ni mbaya.
So I want to remind my members here.
What is your order, member? What is your order?
Please, that order.
What is your order?
Point of order, Mr.
Uh-huh.
We are coming here to listen and also to question, to know, Mr. Speaker. This is the essence of the whole conversation. We cannot be sitting here and somebody is talking and we cannot question.
You can't question.
He is misleading the house.
What's your question?
You don't allow us to correct.
Ask your question.
The other thing, the conversation was about why we need Ruto and why we don't need Ruto, and we need Matiang'i, we need the other person. The speakers on the floor are just Ruto must go. Matiang'i must be there. Why must Matiang'i be there?
Yes. He is explained.
Why? Yes, he need to explain.
No. What
Yeah.
But we've never had that.
is your question? What is your question?
Aya.
The question is, when you are telling me Ruto should go, give me reasons why Ruto should go.
The question is, how?
And when Matiang'i is coming, tell me the reasons why Matiang'i is coming.
The speakers have said. The speakers have said how Ruto should go.
Aya.
The speakers have said.
Aya, senior member, can I continue? Can I continue?
Can you continue now?
Can I continue?
1 minute, eh? 1 minute.
Can I continue?
Gen Z, 1 minute.
Are you satisfied?
Are you satisfied?
I'm not satisfied.
No, why?
Are you satisfied?
The members have said.
Aya. Aya.
Member.
Aya.
Aye.
You know, before I proceed, I want to give my members here some statistical concept. Kuna kitu inaitwa subset. Kenya is a subset of the East African community. Sawa sawa, is one of the components of the East African community. Number two, my brother here is complaining about mambo ya William Samoei Ruto must go. Aliposimama hapa kwa hii podium alituambia yeye ako kwa broad based government ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Mimi nilinyamaza, akaongea akamaliza. Mimi nikisema Ruto must go inamuwasha kwa nini? He should be quiet and tulia kwa sababu wataenda pamoja na Ruto Sugoi. So ndio nataka kusema hivi ndugu yangu. Eh? Ndio nataka kusema hivi ndugu yangu. Eh? Na kuna advantage anaweza pewa usocha huko Sugoi kwa sababu Ruto akienda Kamiti, yani atabaki na vitu zingine. So ndio tunasema hivi.
Ah, imeisha boma chocha.
Nimemaliza mambo ya Kenya. Wacha niongee mambo ya East African Community kwa sababu hiyo ndio territory yangu. Nikimalizia.
30 seconds. Hebu hesabu 30 seconds.
In Tanzania, katika ofisi yangu ya chairman ya East African Community nimepata ripoti wananchi wa Kenya ambao wanafanya biashara na wanaishi kule Tanzania wanahangaishwa, wanapigwa risasi na serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu.
30 seconds.
Nataka kumupa onyo Mama Samia Suluhu, na sio kwa tafadhali. Mama Samia Suluhu, your days are numbered. Leo hii mumeua jamaa mmoja anaitwa Ogutu, alikuwa mwalimu kule Dar es Salaam. Familia yake imelalamika na mimi hiyo malalamiko nimeyapata. Nataka kuambia Mama Samia Suluhu, sasa nikipata malalamishi ya pili,
Zimetoka, achana na yeye.
nikipata malalamishi ya pili, nataka kuambia Mama Samia Suluhu, sitaongoja mambo ya jeshi. People power, people power.
Imeisha.
We must protect the lives of our people within Kenya and without Kenya.
Haya.
Nataka kuambia wananchi hivi, kama Mama Samia Suluhu hata wacha hiyo mchezo na hiyo pumbavu ya kuwa wa Kenya, tutaingia Tanzania tumtoe mamlakani na tuchome ikulu ya Dodoma.
Ah, hey! Order, member, order, order.
Tutaichoma, tutaichoma.
Order, order, order.